Tuwe na mbinu na mikakati ya namna ya kukabiliana nalo kuliko hii sasa ng'ombe 450 kwa mtu mmoja, 450.
Nalo
Kwanza ndugu yangu ana moyo mpana kweli kweli, ana moyo kweli kweli. Mwingine angekuwa amepata wasiwasi hata kwenye mkutano huu asingekuja. 450, 450 mara 300,000 zidisha milioni ngapi hazipo? Mara 300,000 kwa ng'ombe mmoja. Kwa hiyo ni hasara kubwa, ni hasara kubwa. Kwa ni waombe, sisi tutaandika taarifa yetu, tutapeana taarifa. Wafugaji au watumiaji wa ardhi wengine watakaoendelea kuendeleza migogoro ya watumiaji wa ardhi, wawe ni wafugaji au wengine. Mimi kwa upande wa wafugaji ni waambie kabisa, wafugaji baada ya jambo hili kukamilika chini ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, wafugaji watakaovamia vyanzo vya maji, wafugaji watakaovamia hifadhi za taifa watafuatiliwa kulingana na sheria na taratibu na kanuni za nchi yetu. Kwa sababu tuna sheria na taratibu zinazolinda hifadhi zetu, tuna taratibu na sheria zinazolinda vyanzo vya maji. Hivyo sisi kama wafugaji lazima tufate sheria za nchi. Maeneo ambayo yamezuiliwa, maeneo ya vyanzo vya maji, maeneo ya hifadhi yasivamiwe, na yakivamiwa kule, wale watakaovamia watachukuliwa hatua za kisheria kama kawaida.
feri. Na kingine kikubwa maji. Unaona tenki lile pale, maji yanafuatwa kijiji cha pili ambacho kiko mbele kinaitwa Magindu. Unafuata maji na gari, ndio unakuja kuweka kwenye tenki, ndio unaweza kualishia maji wale ng'ombe ambao wanashindwa kwenda kwenye maeneo.
Na bado haitoshi.
Maana kutoka hapa mpaka Magindu zaidi ya kilomita kama 10 na.
Wanaokufa njiani utashinda.
Kwa hiyo ng'ombe kama huyo hawezi kwenda. Mabwawa yote kuanzia kwenye kata hii na kata ya pili ambayo tunako Magindu yalikauka.
Yalikauka.
Kwa hiyo tukawa na ukosefu wa vitu viwili vikubwa, malisho na maji. Ikawa shida moja kwa moja. Matukio hayo unayoona ukianza kwenye kata hii, kuna kata ya pili hapa ambako panaitwa Magindu. Hali ni hii hii. Walikuja wataalamu wako kutoka wizara, walitembelea, walifika hapo, walifika Magindu. Majibu ni yale yale. Kwa hiyo hali halisi ndio ilivyo katika mkoa mzima au katika wilaya ya Kibaha. Tumeathirika sana, hasa wafugaji wa wilaya ya Kibaha, kata mbili, hasa Magindu na Gwata.
Poleni sana. Sasa wamebaki ngapi? Si hamna.
Wamebaki wachache sana.
Baki sijui 200 na ngapi, ndio wao wengine wale pale sijui 120, tutaenda kuwaona pale mheshimiwa pale wale waliobaki pale.
Mfugaji. Jina naitwa Mohamed Furaha Langwa. Ni mkazi wa kijiji cha Gumba na ni mfugaji pamoja ni mkulima. Athari kama mlivyoona, athari ni kubwa. Hasa kila mtu analia anashika kichwa chake. Pande yangu nafikiri mmeiona wote kwa macho yenu. Ni athari kubwa sana, ng'ombe wengi wamekufa. Nilijaribu kuwaokoa ng'ombe lakini imeshindikana. Nilipita kwa wataalamu kuangalia ni nini nini, wengine wakasema njaa, wengine wakasema labda ni ndigana baridi, wakanishauri chukua hichi, chukua hichi. Nikajaribu kuchukua madawa mengi sana, lakini ng'ombe wanaendelea kufa hadi leo. Kwa kweli namuomba waziri atuangalie kwa jicho lingine, kwamba sisi mfano kama mimi na familia kibao, unavyoona nyumba zote, hata kama chumvi lazima niombe mimi, na nina wanafunzi nawasomesha. Hata mwaka huu wengine wameshindwa kwenda ada tu, wengine wako diploma, wengine wako degree, lakini wameshindwa. Sasa naomba waziri atuangalie, hasa mimi nimeathirika vibaya sana, na nilijaribu kujitahidi sana. Kwani sina mengi, naomba serikali tuangalie wafugaji wote wa kata hii, kwa sababu tumeathirika sana, hasa kanda ya Gwata hii yote mpaka Magindu.
Lakini mimi nimeathirika vibaya kwa sababu nilijaribu kuwaokoa ng'ombe, fedha zimeisha na ng'ombe wameendelea kufa. Akiba yangu yote imeisha na ng'ombe wameendelea kufa. Kwa hiyo naomba serikali tuangalie kwa jicho lingine. Asanteni.